Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Yes. Yes.
Yesu ni uzima.
Ah. Amen. Amen.
Tunaposema kwamba hizi ni habari njema, hakika ni habari njema. Ni habari njema kwa sababu hazihitaji chochote ukilete kwetu. Mtangulizi aliyetangulia akasema kwamba hatuhitaji nazi, hatuhitaji damu ya kuku, hatuhitaji damu ya mbuzi, hatuhitaji damu ya binadamu.
Yes. Yeah. Hakika.
Tunasema njoo, njoo kwa Yesu akupe uzima.
Yes. Kama ulivyo.
Njoo kwa Yesu akusamehe dhambi bure.
Yeah.
Njoo kwa Yesu akuweke huru. Njoo kwa Yesu upokee uzima.
Yes, bure kabisa. Yeah.
Yaani kwa Yesu ni raha.
Bure.
Kwa Yesu ni raha.
Yeah.
Unapata kitu cha thamani,
Yes.
yaani bila kutoa chochote.
Ndio.
Siku moja nilikuwa nimepanda daladala,
Ndio.
nikamsikia mtu mmoja akiongea na simu,
Anasemaje huyo?
anasema kwamba nimeenda kwa mtaalamu, nimekwenda kwa mtaalamu, amenitajia hiki na hiki kwamba nikilete.
Mhm. Ndio.
Aha, lakini nilivyopeleka nimechukua na mtaji wangu wote, nimepeleka kwa mtaalamu, na anafanya yote hayo ili ya kumkomboa, aikomboe ndoa.
Ah.
Ndoa haikombolewi na mtaalamu, ndoa inakombolewa na Yesu.
Ndio.
Hebu ilete ndoa yako inakusumbua kwa Yesu, aiweke huru.
Okay. Hallelujah. Yes.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni mshindi.
Hana.
Yesu anaweza.
Yes.
Yesu anaokoa.
Amen.
Yesu ni jibu.
Yes.
Yesu ni amani. Yesu ni tumaini. Yesu ni baraka.
Amen.
Yesu anaponya.
Amina.
Yesu anauisha.
Amen.
Oh haleluya.
Amina.
Oh haleluya.
Amen.
Jioni ya leo tunazungumza na ardhi ya Tanga.
Yes. Ndio.
Ardhi ya Tanga ilisikia neno la Bwana.
Yes.
Mito ya Tanga ilisikia neno la Bwana.
Kabisa.
Mitaa ya Tanga ilisikia neno la Bwana.
Ndio.
Wilaya za Tanga ilisikia neno la Bwana.
Ndio.
Ilisikia neno la Bwana.
Yes.
Huyu Yesu ni wa thamani sana. Huyu Yesu ni kimbilio.
Yes.
Huyu Yesu ni msaada.
Amen.
Huyu Yesu ni kimbilio na ni mkimbilio.
Amen.
Huyu Yesu anaponya.
Amen.
Huyu Yesu anaweza.
Amina.
Huyu Yesu ni ngome. Wote waliomkimbilia Yesu wamefanyika kuwa ngome salama.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Hakika.
Kwa ni ushauri wangu ambao nakushauri ndugu yangu, hicho unachokifanya hakimpendezi Mungu. Na tumesema kwamba neno la Mungu limesema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mwingine atasema kwamba hii mauti nitaipataje? Unapovuta sigara, kiinua mgongo chake ni TB.
Ndio.
Unapovuta sigara, kiinua mgongo chake ni kansa.
Ndio.
Unapovuta sigara, unasema kwamba hii mauti nitaipataje?
Ndio.
Inakuja kwa mtindo huu. Oh haleluya.
Amen.
Oh haleluya.
Amina.
Unapofanya ushoga, wewe mwanaume unayefanya ushoga, hata unakuwa umepoteza uzao.
Ndio. Ndio.
Hivyo ndivyo mauti inavyokuja. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Sema Baba, watu wapone.
Mungu anasema kwamba hii mauti itakujaje kwangu? Unapofanya zinaa, unafanya uzinzi, unakaribisha malazi kwenye mwili wako, unakaribisha malazi kwenye ndoa yako, hakika utakufa.
Ndio. Hakika kabisa.
Lakini leo tunakualika, njoo kwa upendo, njoo, acha dhambi, acha mabaya, acha ulevi, acha uzinzi, acha uchawi, acha uganga.
Yes. Yeah. Amen. Kabisa. Amina. Acha.
Haleluya!
Amina.
Yesu ni mzuri.
Yes.
Ndio maana tunamwambia asante. Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Yesu ni mzuri, mwambie asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema kwamba nitakufaje? Anasema nitakufaje? Utakufa kama usipompokea Kristo.
Ndio. Yes.
Lakini leo tumekuletea habari njema kwamba achana na hayo mambo mabaya ambayo yamekuwa yakikuzinga, umeleta matatizo kwa sababu baba au mama ambaye ni kiongozi wa familia, unapofanya uovu unasababisha matatizo kwa familia nzima.
Ndio. Yes.
Unapofanya uovu unasababisha matatizo kwa familia nzima.